Bwana msanii Harmonize kupitia Insta story yake ambayo ameweza kuweka kuna video clips tatu, moja ikionekana kwamba anakula chakula, lakini pia zingine mbili yupo anashuti nyimbo mpya nchini Kenya, na moja kati ya msanii ambayo ameonekana katika hiyo video ni Bien ambaye yupo karibu na Harmonize wanashuti video ya nyimbo yao mpya ambayo tunaitarajia kuweza kuipata tarehe 31 ambapo ni Jumanne. Yes bwana, Harmonize yupo nchini Kenya kuweza kuandaa video ya ngoma yake mpya ambayo ameapa shavu kina Bobby Shmurda, rapa kutokea Marekani, msanii mkubwa sana. Ukizungumzia moja kati ya marapa wanaofanya poa sana ama ambaye yupo vizuri sana katika upande wa rapping nchini Marekani, basi huwezi hacha kutaja jina la Bobby Shmurda. Lakini pia katika upande wa Kenya, yani nikimaanisha kwamba East Africa, pia huwezi kutaja moja kati ya wasanii ambaye ukiwapa chorus wanafanya poa sana hapa, lazima umtaje pia Bien. Ni msanii anayeunda kundi la Sauti Sol, lakini pia amekuwa sana akifanya poa sana katika kazi ambazo amekuwa akishirikishwa. Sasa Harmonize yupo nchini Kenya, anaandaa project yake, na Harmonize aliweza kutangaza kwamba ule mpango wa kuweza kutoa ngoma tarehe 26 amesitisha. Kwa hiyo ataenda nchini Kenya kuweza kuandaa video kwa muda mchache and then atarudi kwa ajili ya kuandaa project zingine. Lakini kikubwa zaidi kwamba Harmonize ametuahidi kwamba Jumanne tarehe 31 ataachia wimbo wake ambao amewapa shavu Bobby Shmurda, rapa kutoka Marekani, lakini pia Bien, msanii kutoka Kenya. Sasa kikubwa zaidi ambacho watu wameweza kukitolea macho ni pale ambapo Harmonize aligaili kuweza kutoa nyimbo tarehe 26 kwa sababu alitangaza kwamba tarehe 26 ataachia ngoma yake, nikimaanisha collaboration ambayo amefanya yeye pamoja na Bobby Shmurda na Bien. Lakini mwisho siku pia tukaona Diamond akatangaza kwamba tarehe 26 anaachia ngoma yake, na tumeona kwamba tarehe 26 ametubless na mapoz ambayo amempa shavu Mr Blue, lakini pia Jay Melody. Lakini tarehe 26 hiyo hiyo Hanstone, mtoto wa Banza Stone aliachia ngoma yake na yeye. Kwa tarehe 26 ilikuwa ni siku special kwa ajili ya wasanii kadhaa kuweza kuachia ngoma zao, lakini Harmonize yeye alichoamua kwamba ni kubadilisha tarehe kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye binafsi anaona kwamba havijakaa sawa. Kwa hiyo akaona bora apeleke tarehe mbele, ambapo ametuambia kwamba tarehe 31 ataachia, ambapo tarehe 31 itakuwa ni siku ya Jumanne Harmonize ataachia ngoma yake. Lakini kwa sasa hivi yuko nchini Kenya anaandaa videos na tumeona kwamba yuko na madirekta kubwa pale nchini Kenya. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa ni pale ambapo DC Mwijaku walisema kwamba kwa wimbo ambao wametoa kina Diamond, wimbo ni wa kawaida sana kiasi kwamba alikuwa anatamani kwamba Harmonize atoe ngoma hiyo ambayo anataka kuitoa, yani kwamba ana kiu ya kupata hiyo testi mpya kutoka kwa Harmonize. Lakini pia mara baada ya Harmonize kuweza kusitisha ile jambo lake, pia Baba Levo akaja kusema kwamba lazima Harmonize bwana mdogo aache watu wazima wapite, nikimaanisha ama kaka zake wapite, kwa sababu wote walitangaza tarehe moja siku moja kuweza kuachia ngoma zao ambazo wanataka kutubless. Lakini kwa jinsi ambavyo Harmonize amejiandaa ni kwamba watu wanataka kujua kwamba sio inapigwa promo kubwa afu mwisho wa siku kile ambacho watu wanataka kudeliver kinakuja tofauti kabisa. Lakini watu wameweza kutoa comment kibao kwamba Harmonize ni msanii ambaye hawezagi kuangushaga mashabiki zake. Kwa hiyo watu wanasubiria kwa hamu kuweza kupata kiu ama kuweza kupata test mpya ambayo walikuwa wanaitamani sana mara baada ya kuweza kufanya poa katika Away, ngoma ya Marioo pamoja na Harmonize. Sasa Harmonize ameamua kutubless na ngoma yake rasmi ambayo amewapa shavu kina Bobby Shmurda. Unajua ukizungumzia Wasanii ambao miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika tungo zao, basi hapa huwezi acha kutaja jina la Harmonize, huwezi acha kutaja jina la kina Jay Melody, huwezi acha kutaja jina kina MARIOO na wasanii wengine kina Rayvanny Boy, kina MBOSSO Khan. Kwa hiyo Harmonize kitu ambacho kimekuwa kikiweza kumpa muunganiko mzuri na mashabiki zake ni pale ambapo akisema kitu kwamba anakuja kuwapa kitu kinakuwaga ni kitu kizuri na watu wanakuwaga yes, wanafurahi kwa kile ambacho wanapata, yani wana deliver kile kitu ambacho walikuwa wanataka. Kwa hiyo Harmonize amekuwa hawaangushi mashabiki zake, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho Harmonize anajivunia sana ni pale ambapo anapo tangaza kwamba anakuja kuachia ngoma, huwaga anaachia ngoma ambazo kweli mashabiki wakizisikiliza na wao wanapata yes, ile testi ambayo ile shauku yao inakuwa ni shauku nzuri sana, ama shauku ambayo wanakuwa wanapenda nazo, wanazipenda. Kwa hiyo Harmonize ametuambia kwamba tarehe 31 Jumanne ataachia ngoma yake na itakuwa ni siku ya mwisho, nikimaanisha ndio itakuwa Jumanne ya mwisho ya mwaka, I mean kwamba Jumanne ya mwisho ya mwezi huu wa Januari. Kwa hiyo Harmonize anatubless na ngoma mpya mwisho wa mwezi. So imagine kwamba mwisho wa mwezi, watu mwisho wa mwezi wanapata maokoto, yani wanapata mishahara, lakini Harmonize anatubless na ngoma yake. Lakini kuna mtu mwingine anaambia kwamba Harmonize alichoangalia ni kwamba sasa hivi watu hawana maokoto, kwa hiyo amepeleka mbele ili kwa ajili ya kuweza kupata watu wengi zaidi, kwa sababu watakuwa tayari washapata mishahara. So mimi lakini huyo ni mtu wa pembeni kabisa ameniambia kwamba hivyo kwamba Harmonize alichoangalia kwamba tarehe 31 watu tayari washaweza kupata mishahara yao, kwa hiyo kuweza kutazama ama kumsikiliza Harmonize itakuwa ni rahisi kuliko kuweza hawana mishahara, wana stress, afu then wanapata ngoma mpya na kuaga. I make sense. Alright, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nilikuwa nakuletea hapa mpenzi mtazamaji wa Top Level, lakini pia mwanafamilia wa Top Level as I said, lakini pia mdau wa muziki Mtanzania, kwamba Harmonize kwa jinsi ambavyo unaona kwamba Harmonize inaonekana kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa ana intention kubwa sana na amekuwa sana watu wamekuwa, yani unajua kuna msanii anakuaga na mashabiki wake real kwamba hawa ndio mashabiki zangu, kama ilivyokuwa kwa Alikiba. Unajua Alikiba miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, uwaga Alikiba apotezagi mashabiki. Mashabiki wa Alikiba uwaga wana stick, yani kimaanisha kwamba ni wale ambao wanakuaga permanent. Kwa hiyo Harmonize na yeye pia anakuja katika ile listi ya wasanii ambao mashabiki zake uwaga ni permanent. Kwa hiyo Harmonize pindi alivyoambia mashabiki zake kwamba tarehe 31 ataachia ngoma, na mashabiki wamekuwa real kuweza kuelewa kile ambacho Harmonize amekisema, na wanatamani kweli, kwa sababu wamepata testi mpya kutoka kwa wasanii kadhaa kadhaa. Sasa wanataka kuona msanii wao kitu gani ambacho wanakuja nacho tofauti kwa jinsi ambavyo wamemzoea. Lakini kikubwa ambacho Harmonize amewaahidi kwamba mashabiki zake anakuja kuwapa best collaboration in Tanzania kwa this year, kwamba mwaka 2024 ndio kolabo ya international, yani international, nikimaanisha hivyo kwamba anakuja kutupa kolabo ya international, yani kwamba anafanya kolabo na msanii rapa mkubwa, amepiga kolabo na kina Meek Mill, ameimba na kina Busta Rhymes, ameimba na kina 69 Tekashi ko, ameimba na kina Rihanna, kwa wasanii wakubwa kina Beyonce. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifurahia kusubiri na tuna hamu kusubiri ni collaboration baina ya Harmonize na Bobby Shmurda, lakini na Bien. Bien tumemzoea kwa sababu ni wa kwetu hapa hapa East Africa, tumeona akifanya collab kadhaa. Tumeona katika nyimbo mpya ya Joh Makini na Jimmy Road, yupo pia Bien akipiga chorus yake pale, lakini pia tumemuona katika Nobody ya Darasa. Kwa Bien ni mtu ambaye tushamzoea na tunajua uwezo wake ni mkubwa sana katika upande akishirikishwa, lakini pia katika chorus. Lakini tunataka tuone kwamba kitu gani ambacho Bobby Shmurda atakuja nacho kwa Tanzania. Kitu gani ambacho atatubrace kwa Tanzania, kwa sababu watu walikuwa wanasikia collab ya Bobby Shmurda, collab ya Bobby Shmurda, collab ya Bobby Shmurda na Harmonize.
Harmonize na Bob Shmurda, Bob Shmurda na Harmonize. Sasa tunataka tuone ile testi ambayo Bob Shmurda amekuja nayo na tunataka kuona kweli yaliyomo yamo. Yes bwana, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hapa ni top level, we are another level. Yes bwana, nenda pale mjini YouTube, subscribe channel yetu ya Top Level and then bonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Ukifanya hivyo, alright, umefanya poa zaidi. Asante.